Amen. Hakika.
Na kuabudu kunatifua mioyo, kunatuandalia mioyo kuingia kwenye hatua nyingine.
Hakika.
Kwa hiyo nina uhakika kabisa kuna kitu ambacho ndani yako kitakuwa kimefanyika. Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Bwana Yesu, tumekuabudu kiasi cha kutosha, tumekutukuza, na yako mambo mengi ambayo mioyo yetu imetamani kukuadhimisha wewe, uliye Baba, uliye Mungu, uliye yote katika yote. Watoto wako wameiachilia mioyo yao kwako. Wanachotamani ni kukutana na wewe, wanachotamani ni kuguswa na wewe, wanachotamani ni kutembelewa na wewe. Ni saa nyingine ambayo Mungu hatutamani kusikia kitu chochote na mazingira yoyote. Hatutamani kutazama wala kukikumbuka kitu kingine chochote. Tunaikaribia madhabahu yako. Achilia utulivu ndani yetu, achilia usikivu na uelewa, ile neema, ule mkono na uweza wako ukatembee pamoja nasi. Ibada hii ni mali yako na sisi ni mali yako pia. Hatutamani chochote kiingilie kati kivuruge cha kwako. Tunatamani wewe peke yako, peke yako ndiwe ukaonekane ukijitukuza, ukidhihirika kwa upya kwa walio wagonjwa, kwa wale ambao wanapita mahali pagumu, walioumizwa mioyo yao, waliojeruhiwa na kulaluliwa, waliofika mahala ambapo hawana tumaini jingine ila kwako Bwana. Kwa ibada hii ukaonekane mwenyewe. Ni kipengele cha uponyaji. Ponya mioyo, ponya na miili yetu pia, ponya na kila kitu tunachokipitia. Mwisho wa siku tukakuone na tuone utukufu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Kwa wale ambao inawezekana ni wapya ama ni wageni, wanaweza wakawa hawajui tulikotoka, lakini tumekuwa na somo hili kwa muda sasa lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi. Na Jumatatu tulianza kuangalia kona ya kipengele kingine ambacho kilikuwa kimebeba taarifa hizi ama ujumbe huu ya kwamba unawezaje kushinda dhambi. Ndicho tulichoanza nacho, unawezaje kushinda dhambi. Kwa wale ambao tulikuwa tumeenda nao vizuri, nina uhakika watakuwa wamepata kitu. Kwa tulianza kuangalia unaishindaje dhambi ama unaweza kushinda namna gani dhambi. Tulianza kipengele cha kwanza ambacho natamani nikirudie, lakini kuna kitu ambacho ni mwendelezo wa ajenda hiyo hiyo ya kwanza. Sidhani kwamba leo tunaweza tukaingia ajenda ya pili. Ajenda yetu ya kwanza tulisema hakikisha unalijaza neno moyoni mwako, ama hakikisha moyoni mwako kunajaa neno vyovyote vile. Kwa hiyo ajenda ya kwanza ya kushinda dhambi ni kujaza moyo wako neno, neno. Na hapa pia pamekuwa na changamoto kubwa sana. Tulizungumzia vitu kadhaa wiki iliyopita, nikakwambia moyo unaweza ukawa na majina mengi, kwa maana ya mtima. Daudi anasema kwenye Zaburi ametumia hilo neno, ama mtu na utu wa ndani, ama anaweza akaitwa nafsi. Hayo majina yote yanabeba tafsiri ya kitu kimoja ama kile kile. Na nikakwambia huyo mtu wa ndani ana sifa zinazofanana na mtu wa nje. Nilikuainishia chache, nikasema kama ambavyo mtu wa nje huumwa na mtu wa ndani pia huumwa. Mithali anasema kilichotarajiwa kuja kikikawia, moyo huugua. Manake moyo unaweza ukaumwa. Lakini pia jambo la pili tukasema kama vile mtu wa nje anavyohitaji kula chakula cha aina mbalimbali, ubwabwa, ugali, taja na makande na machalali, na mtu wa ndani pia anahitaji kula. Na chakula cha mtu wa ndani ni kile unachokiona kwa macho na unachokisikia kwa masikio, kinaujazwa mtu wa ndani.
Kinamjaza mtu wa ndani. Kwa hiyo nilitamani upate hiyo picha ili tunapozungumza habari za kulijaza neno la Mungu moyoni tunaainisha vitu gani. Na ukisoma Galatia anazungumza vitu vigumu kidogo, anasema iko vita kati ya moyo, kati ya mwili na roho, ambayo vita hiyo huwa ni ngumu kila wakati na inategemea moyo wako umeujaza nini ili roho yako kupata ushindi dhidi ya mwili. Hilo ni somo lingine tukipata neema huko mbele kuweza kuainisha kati ya roho, moyo na mwili na namna vinavyofanya kazi. Sasa tulisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11, Daudi anasema moyoni mwangu, moyoni mwangu, angalia hilo neno, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Tafsiri yake ni nini? Uko ushirika wa karibu kati ya neno kwenye moyo na nguvu ya kushinda dhambi. Narudia hiyo sentensi. Upo ushirika, kwa tafsiri hiyo ya Daudi, uko ushirika mkubwa kati ya neno kukaa moyoni na nguvu ya kushinda dhambi. Sasa tungeingia kule ndani sana tungeweza kuelewa, lakini nataka upate hiyo picha, itakusaidia kukupa mwelekeo. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, unataka kuwa na nguvu dhidi ya dhambi, hakikisha una chakula cha kutosha kinachoitwa neno kwenye moyo. Umewekeza kiasi cha neno la kutosha kwenye moyo. Sasa unisikilize, nilikutahadharisha nikakwambia neno la Mungu kwenye moyo haliwekwi kama nguo kwenye kabati ama vyombo kwenye kabati. Anasema hilo neno huingia kwenye moyo kupitia kulisoma kwa kuzingatia. Hayo maneno nitamani uyapigie mstari. Kusoma kwa kuzingatia, sio kusoma kama gazeti, kusoma kwa kuzingatia. Sasa mtu mmoja aliwahi kuniuliza, akamwambia, mtumishi, kuna namna ngapi za kusoma? Tunaweza tukasoma Biblia kwa namna nyingi, nikutajie chache. Ya kwanza, unaweza ukawa unasoma kwa maana ya kuzingatia. Hiyo unahitaji kuwa na peni na daftari na saa zingine na kusoma zile reference za vile mistari uliyoisoma kwa kuzingatia. Yaani unakisoma kitu kwa kina, kwa undani. Lakini jambo la pili, unaweza ukawa unasoma, kwa mfano, unataka usome kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kwa maana ya kumaliza Biblia. Kwa unaweza ukawa umekaa umesoma hapo, uandiki pembeni, lakini unasoma mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, kadri unavyojaliwa. Hapa inawezekana kukawa hakupo kuzingatia. Kuzingatia kuna muda wa kwake. Lakini jambo la tatu, unaweza ukawa unasoma kwa habari ya kuandaa somo. Unaweza ukakuta hapa nina nusu saa ya kukufundisha, lakini hivi vinavyofundishwa nusu saa vilikuwa na masaa mawili ama matatu ya kuandaliwa. Kusikiona ni chepesi tu kwa sababu kinakuja kwako, kina masaa mengi ya kupikwa. Kwa hiyo huyu mtu anayesoma wakati anaenda kufundisha, maana yake ana muda wa kukaa kutulia, anaweza akasoma mstari moja kwenye version tofauti tofauti na kwenye vitabu tofauti tofauti na kwa waandishi tofauti tofauti, ili kupata inawezekana pointi moja tu ikahusisha vitu vingi, na ndio maana kufundisha si jambo jepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kusoma kwa namna hiyo, kusoma ili kuandaa kitu kwa ajili ya kufundisha. Kwa ningeweza kutaja aina nyingi, lakini hii ya kulifanya neno liwe chakula kunahitaji kusoma kwa kuzingatia, ama kusikiliza kama ni redio kwa utulivu. Na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanafeli, kusikiliza kwa utulivu. Haiwezekani wakati huo unasikiliza redio, TV, unaangalia tamthilia, kwenye simu unaangalia katuni, alafu unaniambia unasikiliza kwa utulivu. Sio sawa. Huwezi ukanidanganya. Vinginevyo unataka kuwa mshabiki tu wa kusikiliza redio, lakini sio mwanafunzi unayetamani kuvuka. Lakini pia kutazama kwa umakini kama unaangalia kwenye TV. Kwa hiyo kuna kusoma kwa kuzingatia, kuna kusikiliza kwa utulivu, kutazama kwa umakini. Mazingira hayo ndiyo yanayotengeneza hali ya moyo kuvuka. Ngoja nizungumze hili, kuna watu halitakaa sawa kwao. Kuna vitu huhitaji kuombewa, unahitaji kuelewa ili kuvuka kwenye maisha yako. Unapoona kila kitu unahitaji kuombewa, maana yake kiwango chako cha kuzingatia, Kiwango chako cha utulivu na umakini kwenye neno kimepungua. Na ndio maana sikukatai kupiga simu na kuandika message, lakini kuna vitu unamsikiliza mtu anavyoviandika ni kwamba tu amekosa tu kuelewa. Angeelewa hicho anachopitia asingehitaji kuhitaji kuombewa. Kuelewa kungempa kuvuka. Sasa adui anajua ukielewa kwa kuzingatia, kwa utulivu, kwa umakini kusikiliza neno utavuka. Na ndio maana anakutengenezea mazingira ya kukosa utulivu. Angalia namna ambavyo unakosaga utulivu kwenye ibada, unapokosaga utulivu kusikiliza redio, unapokosaga utulivu kusikiliza, kutazama kwenye TV. Usije ukadhani unapenda. No, ni adui anajua ukipata vitu hivyo umevuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mambo hayo ambayo kanisa, tunaposema kanisa manake ni mwili wa Kristo. Kanisa manake ni waamini wanaomwamini Kristo. Anasema kanisa limeyakosa ama haliyafanyi kabisa. Yepi? Ya kuzingatia utulivu na umakini kiibada, kwenye kusoma neno, kwenye kusikiliza na kutazama. Vimekosekana kabisa. Suala la kusoma neno ama Biblia limekuwa ni mtihani mzito. Anasema suala la kusikiliza redio kwa utulivu limekufa. Suala la kutazama TV kwa umakini hakupo tena. Unaweza kumuuliza mtu ambaye ametoka kutazama kipindi, inawezekana ni Morning Glory au Evening Glory. Unamuuliza, hey, umejifunza? Nikamwambia, yaani yule mtumishi amehubiri kweli, amenibariki. Umejifunza? Amenibariki. Shida sio kubarikiwa, nini kilichokufanya ubarikiwe? Kuna watu wana focus kwenye vitu ambavyo sio vya msingi, sio vya maana. Kwa mtu anaweza kadaka vichekesho vya mhubiri ambavyo inawezekana viliwekwa hapo alipoona watu wameanza kusinzia ili angalau wacheke wachangamke. Hicho ndo kinabebwa kuliko neno lenyewe. Hatuvuki. Na ndio maana hatupiti kwenye mazingira fulani. Sasa unasikilize, mambo hayo yameibwa. Yepi? Ya utulivu, uzingativu na umakini. Anasema yameibwa kwa kiasi kikubwa. Tulisoma Marko 4:18-19. Anasema yameibwa na mambo yetu, yameibwa na kazi zetu, yameibwa na mitandao, yameibwa na tamaa za kimafanikio. Hatuna muda na neno, hatuna utulivu kwenye neno, hatuna usikivu wala utulivu na uzingativu. Tumeachia hiyo nafasi, adui ameitumia na kutuvuruga. Na saa zingine kwa sababu ya hivyo tumeona ibada na kusoma neno ni kupoteza muda. Ibada na kusoma neno ni vitu vya ziada, si jambo la muhimu, si jambo la lazima. Kwa sio ajabu ukakutana na mtu ambaye amekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, saa zingine ni siku mbili, wiki, mwezi mzima, bila kushika Biblia, bila kusoma neno, bila kusikiliza ama kutazama kwa utulivu na kwa umakini. Sasa angalia, ndio maana Wakristo wengi nikakusisitizia hili, nikasema wanapita kwenye vipindi vya ukame kimaombi. Si kila ukame wa kwenye maombi unatokana na kukosa neno, lakini asilimia kubwa ni kwa sababu moyo wako haujalishwa neno la Mungu. Kwa ukame unatawala. Mwanzoni ulikuwa unaweza ukasukuma maombi yako nusu saa, unaweza ukasukuma maombi yako saa nzima. Wengine mlikuwa na neema ya kusukuma masaa 2. Huoni hiyo kiu tena. Angalia kwanza mfumo wako wa usomaji wa neno ukoje. Ukiona kiwango cha muda wa kusoma neno kimekufa, hayo ndiyo matokeo yake. Mtumishi mmoja alitufundisha neno hili, lilinigusa kwa kiasi cha tofauti. Alifundisha vitu vingi, lakini hiki hakijaondoka. Ni miaka ya nyuma kidogo. Akasema kama Mungu amekujalia neema ya kuomba nusu saa, lazima uwe na nusu saa ya kusoma neno. Yaani una nusu saa ya kusoma neno, una nusu saa ya kuomba. Kwa hiyo unakuwa na saa nzima ya kimaombi, ili kile unachokiomba kitokane na neno, na neno ambalo ndilo limebeba makusudi ya Mungu. Sikiliza, Mungu hajibu kwa sababu tunaomba kwa mtiririko mzuri, tunaomba maneno makubwa makubwa mazito tunapotamka. No, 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 hajibu hicho. Anachokiangalia kwenye unachokiomba, neno lake ambalo ndilo ahadi. Yeremia 1:12 anasema nalitazama neno nipate kulitimiza. Na kwenye Isaya anasema neno lake ambalo analituma halitamrudia bure. 55 anasema halitamrudia bure. Kwa nini? Kwenye neno ndiko kuliko na mapenzi na makusudi ya Mungu. Na ndio maana mwombaji yoyote anayetaka kujibiwa kwa makusudi, ajenda yake ni neno, sio maneno. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe.
Angalia, na ndio maana kwa kukosa neno ndani ya moyo kumekuwa na ukame, kumekuwa na unyaufu, kumekuwa na kukosa nguvu ya maombi. Unaomba lakini unaona unatumia nguvu kubwa sana kuomba, na maombi unayotumia nguvu yanachosha. Angalia, kwa nini ndani ya mioyo ya wengi kumejaa taarifa mbaya? Angalia kwenye moyo wako kumejaa nini? Kumejaa ushabiki wa mpira. Yaani ndio maana tuna changamoto kweli watu wa imani, na Mungu atusaidie sana. Siku ambayo mechi ya timu yako inacheza, siku nyingine kama kuna semina, kuna ibada huko, labda usiende ibadani. Sio sawa, sio sawa. Narudia tena, sio sawa. Siku ambayo timu yako ikifungwa unakosa amani kiasi ambacho hata ibada inavurugika. Huo sio ushabiki mzuri, sio sawa. Mimi siko hapa kukukataza usishabikie timu yako, lakini inapofika mahali ushabiki unaiba hata mahusiano yako na Mungu, hiyo haijakaa sawa, sio nzuri, na usije ukajitia moyo kwa namna yoyote, sio sawa. Angalia taarifa za mipira zilivyojaa ndani yako kuliko neno. Tukitoa Zaburi ya 23, hebu nipe mstari mwingine unaojua kwa moyo. Lakini nikikwambia hebu watajie mashabiki wa nani, wachezaji wa Simba ama wa Yanga wa Arsenal hapa, utanitajia mpaka walize, lakini ndani hakuna neno. Hiyo sio sawa. Unafuatilia habari za mpira kiasi ambacho laiti hiyo nguvu tungeigeuza kutafuta uso wa Mungu, tungekuwa mbali. Hebu tuchangamke. Adui anaweza akatutenda kwa hila, anaweza akatumia nafasi hiyo. Tulikuwa na mahali fulani siku hiyo kuna mechi ya Simba na Yanga, ghafla watu kwenye ibada tukashangaa watu wanachomoka. Kumbe baada ya hapo watu wa praise, watu waliokuwa kwenye semina na wengine watumishi mbalimbali waliokuwa na hudumu kwenye hiyo semina akachomoka. Baadaye tunaulizana nini? Kuja kugundua baadaye Simba na Yanga. Yaani inapofika mahali moyo wako hauko tayari kukaa kwenye ibada, ila uko tayari kutoa huo muda kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira, hiyo ni ibada kama ibada nyingine. Na Biblia inasemaje? Usiwe na miungu mingine. Mungu anapaswa kupewa nafasi yake vile vile kubwa kuliko chochote. Nimekwambia sikukatazi kushabikia mpira, lakini usichukue nafasi yako na Mungu. Usiharibu ushirika wako na Mungu. Yaani kisiwe ndicho kipaumbele katika mambo yoyote. No, haijakaa sawa. Mungu wetu lazima abaki kwa kiwango kile cha thamani ile na uungu ule. Sichanganya hivi vitu hata siku moja. Ngoja tuache huko. Na watu na Simba zao na Yanga zao hapa anaweza akachanganyikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu turudi kwenye kipande ambacho nitamani tuendelee. Angalia mazingira ya moyo wako kukosa neno, mazingira ya moyo wako kuto kushibishwa chakula chake kinachoitwa neno. Anasema kinakutengenezea saa zingine kuto kuweza kuomba kwa kujitegemea. Na ndo maana chunga sana unapoenda ibadani nini kinachohubiriwa. Mimi siko hapa kushindana na watu, lakini tunachotamani unapoenda kanisani, mahali popote pa ibada, neno kwanza. Neno linapewa muda gani? Unapoona tunavipa nafasi vitu vingine ambavyo sio neno, ujue hapo unafishwa kiroho. Neno lihubiriwe kwa muda wa kutosha. Unapoona tunafanya vitu vingi na ratiba nyingi, halafu neno hatulipi kipaumbele, chunga sana hiyo kona, chunga sana hilo eneo. Unapoona tunaweza tukaa kwenye ibada kuanzia tunaingia mpaka tunatoka, ni shuhuda tu, nani katendewa nini, hatusikilizi wala kujifunza neno. Kuwa makini na hilo eneo, kuwa makini na hiyo kona. Mimi sikwambii ni vibaya kusikia ushuhuda, lakini tunasikia ushuhuda baada ya neno. Watu wamekula neno, wamelishwa neno, wameelewa, tukaingia kwenye maombi, Mungu akafanya. Ushuhuda hauna shida, lakini sio kwanza tunaingia kwenye ibada mpaka tunamaliza ni shuhuda tu. No, sio sawa. Ama kuna vitu tu tunavyovitaja na kuvisema, sio sawa. Neno, wacha nirudie tena, Wakristo na watumishi wa Mungu, neno ni kitu muhimu sana, na neno linapaswa lipewe nafasi na muda wa kutosha ili kuwaponya hawa watu, ili kulisha mioyo yao, ili kuwashibisha hawa watu chakula. Nikasema mahali pengine, ukiona maisha ya kwako yanatamani sana ibada fupi fupi, usije ukadhani uko sawa kiroho. Ipime kiroho chako, maanake kuna shida. Kuna watu ambao tukiambiwa ibada ni fupi, kipindi cha korona watu wakashangilia, afadhali tusikae muda mrefu kwenye ibada. Sikiliza, ni kwa hasara yako, sio kwa hasara ya mtu mwingine. Na ndio maana kama una nafasi na muda wa kutosha, hakikisha unatenga Jumapili kwa ajili ya ibada.
Toa huo muda kwa ajili ya kukaa kwenye maskani ya Bwana. Nilipenda mtu mmoja anasema, mtumishi, mimi huwa naingia ibada zote mbili. Najua hata kama ni mhubiri yule yule, hahubiri kile kile kwenye ibada zote mbili. Wakati huo nataka mahubiri dakika 15 tumemaliza. No, haijakaa sawa. Na wakati huo huo huna muda wa kujisomea, huna ratiba ya kusoma neno, manake ni Jumapili kwa Jumapili. Jumapili unataka dakika 5 ziwe za neno. Huwezi ukafika mbali. Utajikuta kwenye maisha yako wakati wowote wewe unahitaji kuombewa, sio kuomba. Huna kile kinachotengeneza imani na uhakika ndani ya moyo wako kwamba ulicho nacho neno kina unaweza ukakisimamia na Mungu akafanya. Lakini pia litakufanya ukose mtiririko mzuri. Sijui nitumie neno gani. Mtiririko sio neno, sioni kama ni neno linalogusa. Ninachotamani kuainisha sio tu bubujiko. Yes, nicho nilichokuwa na kiwinda. Bubujiko la kimaombi kwako linakosekana, na mpenyo wakati wa maombi unakuwa ni mgumu sana. Kwa cha kwanza unajikuta huwezi kujitegemea kimaombi. Cha pili, bubujiko lako linapungua kiwango. Na ndio maana kuna watu tukisema tuombe, anasema Baba katika jina la Yesu nisaidie. Sikwambii ni vibaya kuomba hivyo, lakini kama kuna kiwango ambacho ungeweza kwenda kwa kule moyo wako kujazwa neno kinakosekana. Na ndio maana ni muhimu sana neno, neno ni muhimu sana. Waimbaji wa kwaya, neno. Vikundi vya praise team, neno. Tunataka kufanya mazoezi, tuanze na neno kwanza. Sio tunasema kwa sababu ya Cantate Domino hatuhitaji kuweka neno, tunahitaji tu kufanya mazoezi. Angalia kwaya yako inafanya mazoezi dakika ngapi na neno mnatumia dakika ngapi? Halafu nasema kwaya yangu sioni kama inakuwa. Inakuwaje? Haikui kwa kufanya mazoezi, inakuwa kwa waimbaji wako kulishwa neno. Tunaweza tukafanya mikesha ya kufanya mazoezi, hatufanyi mikesha ya kufanya maombi, hatufanyi mikesha ya kusoma neno. Tunaweza tukawa na kambi kwa ajili ya kufanya maandalizi kwa ajili ya kuimba. Ni mara ngapi tumefanya maandalizi kwa ajili ya kulisha roho zetu neno? Sikiliza, wimbo unapoimbwa kutoka kwenye moyo uliojaa neno, kuna kitu cha tofauti. Lakini cha pili, wimbo unapotungwa kutoka kwenye mistari ya Biblia unaweza ukashangaa wimbo unaimbwa beti zote tatu, huoni mstari kwenye huo wimbo. Sikiliza, hatuimbi tukiburudisha, tunaimba tukihubiri. Na mimi huwa ninawaambia watu, waimbaji ni watumishi kama watumishi wengine. Nenda mahali popote pale waimbaji wanakaa siti za mbele. Kwa nini? Ni watumishi wa madhabahuni. Swali, roho yako imelishwa neno kiasi gani? Na hawa ndio ambao saa zingine mmeenda kwenye semina, kwenye sharika na mitaa, watu wako kwenye semina, watu wanafanya mazoezi. Unajiuliza, hiki ni nini? Yaani haoni sababu ya kujifunza, ila anaona kipaumbele ni kufanya mazoezi. Sikwambii mazoezi ni mabaya, lakini ikifika mahali kama kwaya zinakosa muda wa kusoma, wa kujifunza, wa kukaa kwenye semina na kujifunza kutoka kwa wengine, tutajikuta tuna hizo kwaya baadaye tuna kwaya majina. Huwezi ukavuka mbali. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Najua waimbaji leo hawatanipenda sana. Lakini pia ngoja nipanue wigo kwa habari za neno. Ukienda ibadani hakuna umakini. Huoni ule umakini wa watu kwamba tumekuja kwenye ibada. Huoni utulivu, huoni usikivu kwenye ibada, huoni. Ni vurugu, ni purukushani, ni fujo, ni kama vile tumegeuza ibada kuwa kijiwe fulani. Yaani ule uchaji huuoni kwa watu. Angalia, kuna watu ambao unaweza ukapata shida. Nilienda kwenye kanisa moja, mama moja amekuja na mtoto wake kwenye ibada, nadhani nilishuhudia Jumatatu. Nikasema amekaa na mtoto wake kwenye kiti, alafu anamwashia katuni kwenye YouTube, ametoa sauti. Kwa mtoto anaangalia katuni, yuko ibadani anaangalia katuni. Tulienda mahali pengine, watoto wale ambao wameanza darasa la pili na tatu wamekuja, wako kwenye bembea nje. Nikamwambia no, hii sio sawa. Hata kama mtoto atakaa huko ndani ataokota neno moja, lakini pia ile nidhamu ya kujua nimeenda kanisani inatengenezwa toka akiwa mdogo. Kuangalia, kuna watu wanaenda ibadani wanachati, anaangalia ni nani katuma nini, ana saa zingine mpaka kucomment mazungumzo yasiyokuwa rasmi, anaangalia nani kavaa nini, nani kapendeza, nani yukoje. Ibadani pamekuwa ni mahali pa fujo za kila namna. Huoni ule uchaji, huoni ule unyenyekevu wa kwamba watu wamefika ibadani, huoni. Ninakumbuka kidogo vipindi vya nyuma, ilikuwa hata kama ukimkuta mtu mzee, mtu mzima ambaye anavuta yale makabadoti, zile sigara za kutengenezwa zile, Za tumbaku. Kama kwenye koti ameweka hizo kama dot, lile koti analivua analiweka nje ya kanisa, kofia yake anaiweka kule kule kwenye koti, anaingia ndani, anajua ameingia ibadani. Ni kweli anavuta, lakini anajua nimeingia mahali pa tofauti. Angalia kizazi tulicho nacho, angalia mavazi tunayoingia nayo kanisani, mpaka kituko. Yaani watu huwezi ukamtofautisha kwamba huyu anaenda bichi au anaenda kanisani, anaenda kwenye send off au anaenda kanisani. Huoni ule uchaji wa mtu kwenda ibadani. Na ndio maana mahali pengine wameweka mpaka mabango aina ya mavazi unayotakiwa kuvaa. Ukiona imefika hapo, manake mioyo ya Wakristo imefika mahali imeharibika, imevurugika. Hatuoni uchaji. Yaani mtu kuwa kwenye ibada na kuendelea na mazungumzo mengine ni kitu cha kawaida tu. Mtu kuwa ibadani anaendelea kuchati ni kitu cha kawaida tu. No. Na ndio maana neno limekosa nafasi kwenye mioyo yetu na kufanya kazi. Unasema mtumishi, naenda kanisani. Unaenda kanisani, una utulivu, una umakini, unazingatia unachofundishwa, una concentrate, una focus kwenye kile kilichokupeleka kwenye ibada. Au unaenda kanisani kama fashion, unaenda kanisani kama watu wengine wanavyokwenda? No. Fanya kile ambacho kimekupeleka kwenda ibadani. Kumbuka, kilichokupeleka wewe sicho kilichompeleka mtu mwingine. Na ndio maana unapaswa kuwa wewe kwenye ibada, tena kwa Mungu wako. Fanya kwa kumaanisha. Tunatamani tunaposema amen, na mtumishi wa Mungu akasema pokeeni baraka ninyi nyote mnaoamini na kumtegemea, enendeni kwa neema ya Bwana mkamtumikie Mungu. Ndani ya moyo wako uwe na ajenda ya kwamba leo nilikuja ibadani na kuna kitu moja mbili tatu nimepata. Si unaenda ibadani tunaenda kupokea makwazo. Umefika fulani amenikwaza, ndicho kilichokupeleka kanisani? Ndicho kilichokufanya uende ibadani? Unafika kanisani unatafuta tu makosa, nani kakosea? Ndicho kilichokupeleka kanisani. Kwa hiyo katika makosa yote hujaona hata kimoja ambacho kinaweza kikakufaa. No, haiko sawa. Maana yake una uharibu udongo wa moyo wako kupokea kila ambacho Mungu amekikusudia. Unisikilize, tahadhari. Unisikilize, tahadhari, nikutahadharishe kwenye jambo. Unapojua mahali ulipo, unasikiliza neno ama unatazama ibada kwa njia ya TV ama unasikiliza kupitia redio. Nimesema unasikiliza neno, uko ibadani, unatazama kwenye TV, unasikiliza kwenye redio. Zingatia mambo hayo. Ukitaka kuona matokeo makubwa ya utendaji kazi wa neno kwenye moyo wako, zingatia mambo hayo. Jambo la kwanza, hakikisha una utulivu wa kutosha. Hilo limekosekana sana, ni bidhaa adimu kwenye kanisa. Hakikisha una utulivu wa kutosha. Nikutahadharishe, kama kuna kazi unaweza kuzifanya baadaye, sitisha kwanza, kwa afya ya moyo wako, kwa afya ya mtu wako wa ndani, kwa afya ya nafsi yako. Lakini pia hakikisha unakuwa na Biblia, ili mstari tunapousoma, fungua Biblia, una peni yako, pigia mstari ule mstari. Kuna wakati utauhitaji, utaujua uko mahali gani, pigia mstari ile Biblia. Lakini hakikisha una daftari ama dayari yako nzuri, andika hayo masomo, andika na hiyo mistari. Lakini mwisho wa siku hakikisha una peni ya kuandikia. Kwa hiyo Biblia, daftari ama dayari na peni yako, andika haya masomo. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini pia kinachoonyesha umakini. Watu wengi wanapoenda kwenye ibada ama wanapokuwa kwenye ibada wanategemea akili zao kunasa. Wakati huo huo akili yako ina mambo mengi kuliko maelezo. Marko anasemaje? Shughuli na tamaa za dunia zimeisonga ile mbegu isiweze kuzaa. Kwa makini. Jambo la pili, baada ya ibada pata muda wa kuombea ulichojifunza. Usikiache hivyo hivyo. Pata muda wa kuombea kile ulichojifunza. Mwambie Bwana Yesu, asante kwa Roho wako Mtakatifu, umenifundisha hiki ulichonifundisha. Ninatamani kikae ndani ya moyo wangu, ninakifunika kwa damu ya Yesu, kikazae matunda na matunda yakapate kukaa, nikayaone matunda. Ombea kile ulichojifunza. Hatuombei, tunaviacha tu. Nimezungumza hapa habari za ndoto. Inafika mahali mtu anakupigia simu, mtumishi, hivi ulisemaje kuhusu ndoto? Naambia ulisikiliza redio? Ndio. Sasa kama ulisikiliza unasahauje? Maanake hauko makini, hauko serious. Ni kweli naweza nikakushauri, lakini moyo wangu najua sio, he is not serious. Na hiyo ni mbaya sana. Yaani kile ulichofundishwa bado hukibebi kwa mzigo ili kiweze kuleta matokeo. Lakini jambo la mwisho, hakikisha kwa gharama yoyote unafanyia kazi ulichojifunza. Hapo ndipo tunapoferi zaidi. Nimekuambia utulivu na usikivu.
Jambo la pili, ombea kile ambacho umefundishwa. Jambo la tatu, hakikisha unafanyia kazi kile ulichojifunza. Kiswahili kizuri, hakikisha unakiingiza kazini kile ulichojifunza. Angalia Yakobo. Yakobo 1 mstari wa 22. Mstari wa 22. Yakobo 1 mstari wa 22. 22, Biblia inasema hivi, 22, 22. Lakini iweni watendaji wa neno. Sasa neno kutoka wapi? Kama ulitegemea akili zako, umetoka pale, kila kitu kimeshasambaratika, umeanza kuwaza vitu vingine, kimetoka. Kwa hiyo utafanyia kazi. Na ndio maana kuandika kuna kusaidia. Umesahau, baadaye unakuja kurudia kama watu wa Beroya. Anasema lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Ngoja nikusogeze na mstari wa 23. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, huyo ni kama mtu ajidanganyaye uso katika kioo. Nikuulize sasa hivi, wewe ambaye hauko kwenye kioo, sura yako ikoje? Sema nimesahau. Ukienda kwenye kioo kwa unakumbuka. Anasema ni kama kujidanganya nafsi zetu kama kwenye kioo. Ukiwa kwenye kioo ndipo unapojijua wewe ukoje. Ukishatoka hapo umeshasahau. Kuna maana huwa ni si mshabiki sana wa mtu kuenda ibadani bila mahali pa kuandika. Na Mungu atusaidie sana. Kuna makanisa ambayo, madhehebu ambayo hilo limekuwa ni jambo la msisitizo sana, kwamba unapokuja njoo na mahali pa kuandika. Nikuulize wewe, unaendaga kanisani na kitabu na daftari? Unaendaga kanisani ukiwa na diary na mahali pa kuandika? Na saa zingine hata Biblia hubebi, hata vitabu vile vya utaratibu wa ibada hubebi. Sasa nikuulize, unaenda kufanya nini? Si afadhali ungebaki nyumbani tu ijulikane moja. Usiende ili uonekane. Ibadani sio mahali pa kujionyesha, sio maonyesho. Ibadani ni mahali pa kukutana na Mungu, Mungu kusema na wewe. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vitendea kazi vya kukusaidia ili Mungu anaposema na wewe kunoti down. Huandiki. Kuna watu hawana hata notes za kila wanachojifunza kanisani. Angalia nikuongeze mstari wa 24, Yakobo 1:24 anasema maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Yaani unapokuwa hutendei kazi neno ni kama kujitazama kwenye kioo, ni kujidanganya nafsini mwako, lakini uhalisia hakuna kinachofanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Hayo mambo matatu ninatamani niyarudie. Nimekwambia la kwanza, hakikisha una utulivu wa kutosha kwenye ibada. Jambo ambalo ni nadra sana. Anaweza kashangaa mtu akishapiga gitaa lake, akapiga kinanda chake, neno linaanza, anatoka nje. Ukiuliza anasema anaenda kujinyosha. Mungu akusaidie sana. Anaanzisha wimbo, ana solo vizuri sana, ameanzisha na pambio, baada ya hapo anatoka nje. Ameshika simu, anachati, anaongea na watu. Neno limeisha, anaambia jamani tupeni wimbo. Huyo anakurupuka anaingia. Alafu mwisho wa siku nasema huduma yangu haikui. Unategemea itakuwa kwa huo utaratibu ulionao wa kutokuwa na utulivu kwenye ibada? Sio sawa, sio sahihi. Lakini jambo la pili nimekuambia, pata muda wa kuombea kile ulichojifunza. Ni mara ngapi umepata muda wa kuombea kile ulichojifunza? Na mimi huwa ninatamani sana hata kwenye ratiba zetu za hapa kwenye redio, si afya sana kila wakati kuruhusu watu piga simu kwa ajili ya maombi. Sio afya sana. Kwa sababu kuna vitu baada tu ya kusikia neno unajua hapa nimekwama, ingiza kwenye maombi. Lakini cha mwisho, hakikisha unafanyia kazi ulichoambiwa. Tumefundisha hapa habari za ndoto. Huwa napataga shida mtu akinipigia simu, mtumishi ndoto, naambia Mungu wangu nisaidie. Hivi kwa namna hii tulivyofundisha hivi, siku vinginevyo ni mtu mgeni. Kama ni mgeni hakusikia sawa. Lakini kwa yule ambaye amekuwa ni msikilizaji miaka miwili, miaka mitatu na amekuwa akifuatilia kila siku, lakini amekwama mahali, hutendei kazi ulichojifunza. Sasa mtu asiyetendea kazi anafananishwa na mtu anayejidanganya mwenyewe ama anajitekenya mwenyewe. Huwezi ukajitekenya mwenyewe ukacheka. Bwana Yesu tusaidie. Dakika zangu zimekimbia kuliko maelezo. Ngoja nisogee hapa kidogo. Angalia, kama ni kanisani, epuka mambo haya. Nimekwambia mazungumzo yasiyokuwa rasmi. Epuka vikao vya ibadani. Sio afya sana. Na ukiona kuna mtu kila mkienda ibadani anaanzisha story, kaa naye mbali. Anakuharibia huyo. Huwezi ukajua, si kila anayekuja ibadani amekuja ibadani. Mwingine ana ajenda za kwake. Lakini jambo la pili, kufanya mambo yasiyokuwa ya kiibada. Epuka hayo mambo. Umeenda ibadani, fanya ya kiibada. Tukisema Bwana asifiwe, sema amina, sio mpaka tukubembeleze.
Saa zingine ukisema jamani tumpigie Bwana, piga, fanya vitu vya kiibada, vina nafasi yake kuliko vile vitu ambavyo sio vya kiibada. Lakini pia hakikisha akili yako, mawazo yako yako kwenye ibada. Makosa ambayo Wakristo wengi tunayafanya, uko kwenye ibada mwili, lakini akili iko Kariakoo kwenye fremu yako. Huwezi ukabadilika kwenye maisha yako hata siku moja. Kwa hiyo hakikisha akili yako, mawazo yako na mwili wako viko kwenye ibada. Acha kuwaza biashara ukiwa kwenye ibada. Acha kuwaza kazi yako, acha kuwaza familia, afya yako, migogoro ya kifamilia na mambo mengine haya. Kama hayako sawa, hayo yote yatakufungia mlango wa neno kupata nafasi na kuachilia kitu kwenye moyo wako. Yanakufungia kabisa nafasi. Unajua jana nimefanya biashara lakini kwa kweli nilipata hasara. Nakufungia mlango. Mume wangu unajua ananisumbua sana, inakufungia mlango. Wakati wa ibada tulia, wekeza akili na kila kitu kwenye ibada, itakusaidia sana. Neno linapopita kwenye moyo wa kwako huwezi ukajua, kwani kwa neno la Mungu kunaweza kukawa huko ndiko kumeshikamanishwa na njia na namna na upenyo wa kukuvusha kwenda mahali pengine kwa kusikiliza tu neno. Na kuna watu wengi walipolisikiliza neno kwa umakini, kwa utulivu na kwa usikivu, wengine walijikuta wameponywa magonjwa yao, wengine walijikuta wameachiliwa amani ndani ya mioyo yao, wengine walijikuta wamevushwa mahali walipokuwa wamekwama. Neno ndio kila kitu. Kwa hiyo unapoenda ibadani, jifunze jambo hili. Si tu maombi yanayoweza kukufanya uponywe, neno ndo kila kitu. Na laiti kama tungejua hilo, ninakuambia tungelipa neno kipaumbele kuliko vitu vingine vyovyote. Sasa hivi watu hawataki kusikiliza neno, wanataka tumbandike mikono kichwani. Hapa anasema ibada ya leo ilikuwa nzuri. Unaweza ukaombewa baada ya siku tatu hali karudi kuwa mbaya. Kwa nini? Hujatengenezewa misingi, mazingira ya kuweza kustahimili na kubeba huo muujiza. Kwa hiyo hakikisha unalizingatia neno, kwa sababu ndilo linaloweza kuwa na njia, linaloweza kuwa na namna na upenyo wa kukuvusha kuliko kuhamisha ibada kuwa mahali pa kuchambua, pa kuwaza na kutafakari matatizo yako. Yaani kuna mtu amekaa sasa hivi anasikiliza, lakini anasikiliza sauti, lakini mawazo tayari ameshahama. Oh Yesu, tusaidie, tusaidie mwana wa Adamu, tusaidie. Mahali tulipofika ni pagumu sana. Kwa unashangaa unasema huyu mtu hivi ni kweli ni Mkristo? Mbona kama Mkristo amekuwa akienda ibadani kila siku, sikutegemea kwame hapa. No, hajalipa neno nafasi. Neno halijapata nafasi ndani ya moyo. Na ndio maana nikuombe mpenzi msikilizaji, usije ukafanya mchezo na neno. Neno limebeba vitu vya msingi sana sana kuliko unavyodhania. Nikupe hiki kichache kabla hatujamaliza asubuhi ya leo. Kipengele cha B. Kipengele cha B anasema neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Usiruhusu kiasi kidogo cha neno. Jaza, furisha moyo wako, ufurike kiasi cha kutosha. Tusome huu mstari tunapomaliza, alafu tutaanzia hapo tukipata neema tena wiki ijayo. Angalia Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. 3:16. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione kwenye hilo kona tunapohitimisha, alafu ninatamani likae ndani ya moyo wako kitafakari. Anasema neno la Kristo likae kwa wingi. Angalia hilo neno, kwa wingi, kwa wingi ndani yenu. Sasa anaposema ndani yenu, maana yake kwenye moyo, kwenye nafsi, kwenye mtima, kwa mtu wako wa ndani. Anasema katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Nilichotaka ukione ambacho tutaanza nacho wiki ijayo, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Ukitaka kujua kiwango cha ukaaji wa neno, jiulize hivi sasa hivi nikikwambia niandikie mistari mitatu kwa kichwa ambayo ni mistari yako ya moyo. Ukiona ukitoa Zaburi 23 ukitoa na kwa sababu na Injili ya Yohana 3:16, kwa sababu kuna ile mistari ambayo ni very common. Ukitoa hiyo mistari, niandikie mistari mitatu kwa kichwa ambayo watoto wa Sunday school wanaambia mistari ya moyo. Uniandikie bila kuangalizia, halafu nenda kaangalie kama ulivyoandika ndivyo mstari ulivyo. Ni kipimo cha kuonyesha moyoni mwako kuna hazina kiasi gani. Kuna watu ambao wana mistari mpaka unapenda. Kuna watu hata mstari mmoja haupo.
Lakini anahitaji Mungu amtendee, anahitaji nguvu, anahitaji upako wa maombi. Haviji kutoka hewani, vinakuwa connected na kiwango cha nguvu ambalo ni neno la Mungu itendayo kazi ndani yako. Mungu akubariki sana. Ninajua sio neno zuri sana la leo, lakini hata hilo ni chakula. Wacha tuombe. Mwaminifu Mungu wetu, tunakubariki. Sante kwa wasikilizaji wetu hawa. Umetukumbusha kwa habari ya ushindi wa dhambi kupitia kulishibisha neno lako kwenye mioyo yetu, na umetukumbusha njia kadha wa kadha zinazovuruga utendaji kazi wa neno kwenye mioyo yetu. Tujalie neema kuwa na utulivu, usikivu na umakini kwenye neno lako, lakini pia kutendea kazi kile tulichojifunza ili kuona matokeo. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.